Katibu wa jimbo la Kiembe Samaki ACT Wazalendo, leo siku ya Alhamis tarehe 13 mwezi wa pili 2020 tumeanza zoezi rasmi la uchukuaji wa vitambulisho vya Wazanzibari Mkaazi. Kulingana na hali halisi ya uitikiaji wito wa wananchi, hali tunaona bado hairidhishi kwa wananchi. Tunataka waitikie wito zaidi kuja kuchukua vitambulisho vyao vya ukaazi Zanzibar. Na vituo vyetu sisi tuna kituo cha Kiembe Samaki, chuo cha Kiislamu, chuo ni Shehia ya Michungwani, tuna Kiembe Samaki skuli primary ambapo ni shehia ya Kiembe Samaki, tuna skuli ya Karume, chuo cha Karume ambapo ni shehia ya Mbweni, tuna kituo cha SOS ambapo ni shehia ya Mombasa, na tuna kituo cha biashara kwa Mchina ambapo ni kituo cha Mombasa Mchina. Kwa vile tunawaomba wananchi wetu wote walio majumbani wajitokeze kwa wingi kuja kuchukua vitambulisho vyao, kwa sababu hii ni mwanzo wa chachu ya kugombania haki yetu ya msingi. Kwa vile wananchi wote tunawataka mujitokeze kwa wingi kuja kuchukua vitambulisho vyetu vya Uzanzibari Mkaazi.
Ninaitwa Isa Hussein Yusuf, ni katibu wa habari uenezi jimbo la Chukwani. Mimi wito wangu ni kwamba ninaambia tu wananchi waweze kujitokeza kwa wingi katika zoezi hili la uchukuaji wa vitambulisho vya Zanzibari wakazi. Kwa sababu ni kwamba muda wenyewe ni mfupi, ni siku 3, na leo ni siku ya mwanzo ambao kwamba watu wamejitokeza kiasi, lakini tunahimiza kwamba wajitokeze hizi siku 2 zilizobakia ili waweze kupata haki yao ya msingi. Kwa kweli.
Hassan Hussein Yusufu, katibu wa jimbo la Chukwani. Leo tarehe 13 mwezi wa pili 2020 tumeanza uchukuaji wa vitambulisho vya Zanzibari Mkaazi katika shehia zote nne za jimbo hili la Chukwani. Baadhi ya maeneo utokezaji wa wananchi kidogo aridhisha, lakini kuna sehemu nyingine bado unahitajika wananchi wajitokeze kwa wingi. Na katika harakati zile pale tulikuwa kwa utaratibu wa wale waendeshaji wa shughuli ile, basi ulikuwa unakwenda kiwastani, unakwenda kiwastani. La cha ziada tu tunaomba wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu siku tunazo ni chache. Leo siku moja imemalizika, tumebakiwa na siku mbili. Kwa hiyo siku mbili hizi tuweze kuzitumia vizuri, wananchi wajitokeze kwa wingi kabisa, ili kuepuka usumbufu baadaye kufuata katika maeneo mengine ambayo pengine ni wilayani na inakuwa na msukutano mkubwa wa majimbo yote. Kwa hivyo naomba wananchi wajitokeze kwa wingi katika siku mbili hizi.